Boniface Mwangi amesema atakuja na watoto wake, halo, na familia yake hapa Nairobi tarehe 25.
Halo.
We encourage that, na tunaweza taka as many people to come with their children as possible and their wives. Kitu tu, na akifanya hivyo, it's a serious issue. Every person has the right, peaceably and unarmed, to demonstrate, to picket and to present petition. I said yesterday that the South African version and the Kenyan version almost sound the same, but they don't mean the same. The South African version says every person has the right peacefully and unarmed, but the Kenyan version says peaceably and unarmed. We, Bunge la Mwananchi, are educated people. The difference is this. Peaceful is the action of being peaceful, but peaceably is the attitude of being peaceful. The police have a right to arrest somebody if they deem that he does not look peaceful. So let us be peaceable. We have been given alternatives of presenting our petitions in a violent way by Eric Omondi. Eric Omondi amesema tuvae mask. Hata sio jana peke yake, hata siku hiyo tuvae mask. Let us do something that expresses our grief but does not injure the other person. You are right. Your right ends where my nose begins. Wanasema namna hiyo. Mahali mapua yangu imeanzia ndio right yako imeishia. And permit me to say, jana nilipigwa na watu pale Accra Road, people who are telling me that I am not supporting the demonstrations. So they beat me yesterday, na hata demonstration haijaanza. Ni ukweli, enda ulize wale watu wa taxi wanakuwaga pale Mr. Price. And I went to Central Police Station and reported. We, those who are supporting the government, also have a right to be defended by the authorities. Kwa hivyo polisi wasiangalie tu upande moja, kwa sababu there is pressure from Gen Z. Also sisi maGen dinosa, maGen D, even also we still have a right. Hatujakufa haraka, tungoje miaka 10 tutakufa ni uzee, lakini for the 10 years that we are around, also protect our rights. Na nikimaliza nimalize na Boniface Mwangi. Boniface Mwangi amesema atakuja na watoto wake, halo, na familia yake hapa Nairobi tarehe 25.
Halo.
We encourage that, na tunaweza taka as many people to come with their children as possible and their wives. Kitu tu, na akifanya hivyo itakuwa mzuri sana, but I doubt he will. But if he does, be my guest. Next day hata na mimi ndakuja na bibi yangu na watoto wangu. But let us not give false promises. Na wewe Boniface Mwangi, mahali utakuwa na hao watoto wako na bibi yako, utuambie ni wapi tukuje tushuhudie. Usikuje ukae ndani ya hoteli, kuja ukae kwa street. It will ensure that our demonstrations are peaceful. We do not say ya kwamba you support Ruto. Hapana, tunasema just be peaceful. Na ya mwisho kwa Rigathi Gachagua. There is only one way in Kenya of attaining power, and that is through the ballot. Kuna njia ingine ya ku attain power. You cannot attain power through demonstrations. You can only attain power through the ballot. If you see that you have enough votes, wait for the elections. Kama unaona una kura ya kutosha, ngojea kura.
Na hizi mademonstration ukianza kufanya ukuwa na nia ya kubendua serikali, niliwaambia serikali ni malaya mzee. Okay? Hata nayo itafanya vile unafanya. What you do is what the government does. Na mimi ni mtu wa bunge la mwananchi, na mimi naongeaga hivyo kwa sababu sisi hapa bunge sio lazima usupport serikali. Pana, you say what is in your heart. Tunasema ya kwamba tukiwa mbaya wanakuwa mbaya, tukiwa mzuri wanakuwa mzuri. Jana tulikuwa kwa polisi na wakatuambia, you saw us on social media, they told us that hakutakuwa, there will be no rogue policeman tomorrow. Hakuta haya nini on 25th, hakutakuwa na polisi atapiga mtu risasi, na polisi watakuwa very well behaved, lakini lazima watu protect sisi. We cannot banish the police because there will be chaos. We are only telling them mambo ya kuua watu, even us we don't support. Kama ule kijana alipigwa risasi pale, that was wrong. Wale waliua Ojwang, that was wrong. And we say that hiyo ni mbaya na ni lazima iangaliwe. So on 25th tusikuje kazini. Let it be a public holiday to remember Ojwang and all the other people who have died in the hands of authorities. Kwa sababu hata mimi nikianza kutetea ati wale wameuana, kesho itakuwa ni mimi ama namna gani? It was not a good thing. Thank you so much for my part. Those are my words.
Kitu ningependa kusema, and this one should go to those planners. In fact, Boniface Mwangi na hiyo timu yake wasikuja kutumia youth to achieve their own gain, kwa sababu we know, na mimi kuna vitu zingine nimesikia, kuna pesa wanagawa kwa hali. Unajua sometimes kwa Kijaluo wanasemanga hata kama unaona kuku ni mbaya pia mwewe ni mbaya pia, angalia kuku alikuwa ameenda kutembea wapi. Don't misuse our youth to gain personal gain. Hatunakuja personal interest yako ati ndio pesa zitoke Amerika, wewe tuambie mtoto wako anasoma sijui Briban, mtoto wako sijui anasoma Brookside, sijui wapi, hizo shule zote kubwa kubwa, Nairobi School, na wengine watoto wao wanakufa kwa street. Wasitumie. And what I want to appeal, maGen Z na mayouth, sisi ati tuna support serikali. What we need is peace. In fact, demonstration. There's between difference between protest and demonstration. A peaceful demonstration. Na tunajua hata katiba inatuambia saa zile unataka kudemonstrate hapa, unaenda pale kwa polisi, unaandika tutafuata hii route, tutapeleka malalamishi hii. Sasa hii circle sijui cycle mnatoa hapa, unasema sijui ati wengine wataenda state. My friend, kwani watu ni wajinga? Unataka watoto wa watu, we need to see these people wametangulia kushika hiyo barabara ya kwenda State House. Wacha kudanganya watoto wa watu wataenda State House. Kuna mtu mwingine akisikia State House anadhani ni place watu wanaenda kukula ugali na kuku. Ataenda pale. Pale hata yeye mwenyewe hao watu waambia wanaogopa. So wasifike hiyo position. Ya pili, kuna hao wanasiasa. Na ndugu yangu pia amesema hapa kama Rigathi Gachagua na hii timu yote wanajiita opposition. Na nilisema juzi kama ukweli wako na hii na wana Gen Z, wao pia wakuje kwa street kuomboleza. Wawezi kuja kutuambia ati yo mara nini, alafu wana incite duka ati wanadhani wakisabotage. In fact, saa zile umesabotage serikali, wananchi ndio wanaumia. Kwa sababu the truth of the matter, Raila Odinga in the next hata 100 years hakuna siku atakosa unga kwa nyumba yake. William Samoei Ruto the same, Rigathi Gachagua the same, Kalonzo Musyoka, hiyo timu yote, Eugene Wamalwa, hakuna siku watakuja kukosa unga. But wewe unachukua maybe ndio mtu ameoa, yeye ndio breadwinner hapo, unakuja unampeleka kwa street na incitement ati yo lazima aende. Hiyo kuenda, ndugu zangu, mimi nasema hapa, wacha tufuate constitution inatuambia we have rights, picketing and everything, vile tunafanya hapa demonstration na hizo protest tuko nayo, but pia inasema kunakuwa na wakati wa uchaguzi, ikifika tutachaguana. Ya mwisho kabisa 25th, tusichukue hii kitu ni kama tuna hype, ni kama tunaenda war na polisi. Mimi napenda kuambia vijana hapo kwa street, polisi atakuwa na bunduki na rungu. Wewe utatupa mawe moja alafu unakimbia. Unakuja unakutana na polisi wengine. Let us be peaceful. Tukisema tunataka kufuatia hapa, Tufuate hapo, tutokee Koinange, turudi tuzunguke ile time, hata kama tutazunguka hadi saa 8 usiku, then tuende tulale. Kushinda wengine hapa tuanze kuchanga vile saizi watu wanasema wewe weka paybill, na sisi ndio tunaumia. Hatutaki kitu kama hiyo. Sasa kwa hiyo maneno yote, 25th itakuwa holiday vile mnasikia, but kwa amani. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.